But this is my life. Our life. Behind the Gram. Mom and daughter.
Amna siku ambayo nilikwazika na kuboreka kama siku ambayo nimemruhusu Paula aende akafanye video then hajarudi nyumbani, alilala huko huko mpaka nikaa nampigia sesi, yani tunaongea, yani why na kati, yani mimi mwenyewe ndo nimemruhusu aende akafanye video alafu hajarudi nyumbani, alafu hawaniambii chochote, simu hawapokei. Kwa kweli nimekwazika, yani nimeumia kwa sababu nimeona kama wamenifanyia makusudi na kitu ambacho walikuwa wamekipanga. Mambo
Poa, mzima?
mzima, niambie.
Safi, za kwako?
Poa. Nampigia huyu ndugu yako anipokelei simu, yani hivyo mpaka saa hizi usiku.
Paula hajarudi?
Tokea vile alivyosema huyo marioo alipomwambia enda kushuti, hajarudi.
Ah, ah. Sasa sema anaenda anarudi.
Hajarudi mpaka sasa hivi. Hapokei simu.
Mtoto jamani, anajua kustress. Umempigia marioo mwenyewe?
Hapana, sijamcheki. Yani naona kama yani it's very weird kuanza kumpigia yeye na kati hivyo.
Mm. Lakini kwa sababu yeye ndo alikuja kumuomba mtoto akashuti naye, nafikiri kuna sababu ya kumface na yeye marioo anafanya mzaa sasa. And the fact umemruhusu mtoto wako, sio yeye ndo anajichukulia tu maamuzi mkononi mpaka saa hizi. Mbona alikuja kukuomba? Ilibidi atoe taarifa, usiku umefika, nini kimetokea. Ngoja mimi nimpigie Paula, asipopokea mimi nitamcheki marioo tujue tunafanya nini.
Aya, sawa.
Ndugu yangu,
Madam.
halo. Hapokei hata na mimi simu zangu.
Lazima, si anajua letu moja. Yaani asipokee yangu apokee yako.
Anajua eh. Hapo anajua.
Anajua anachokifanya.
Nafikiri kuna umuhimu wa kumpigia marioo.
Kumpigia na yaani kumfuata face to face, asilete ujinga.
Pigie ili ujue, yaani ikiwezekana yaani asichukulie maisha marahisi hivi na mazoea haya.
Sawa. Yaani mpaka sasa sijapata usingizi, nipo tu kama mweu.
Utaniambia lazima. Mwisho wa siku huyo ni mtoto, yaani mpigie, asipopokea kesho twende hapo hapo nyumbani kwake.
Haya madam. Hamna shida.
Haya, poa, usiku mwema.
Maana pia.
Haya, asante.
Bena. Bena.
Be.
Paula akirudi naomba uniamshe.
Sawa.
Yaani akirudi, ukisikia tu amerudi niamshe.
Sawa.
Behind the Gram, Mom and Daughter.
Marioo alimfuata mama kumwambia like inabidi ni shoot na Paula, kwa hiyo tukawa tumeenda kushoot. Kwa hiyo tukawa tumemaliza kushoot very late. Ikabidi tu nibaki pale kulala. Maana ningeona yani hivyo kurudi nyumbani late isingekuwa vizuri. Sasa nimemshangaa mama akapanic, kaja akanipiga. Yani mimi nimeona hadi aibu. Nimeona kama ameni embarrass kwa sababu kulikuwa hamna hata chochote yani cha kumfanya yeye aje kunipiga. Wakati tungekaa tu tungezungumza.
Odi.
Karibu.
Habari yako?
Sorry, shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba. Kwani upokee simu Paula?
Sijasikia ikiita mama.
Usiku mzima? Usiku mzima usikii simu yako? Unaweza kutupisha, tunataka kuongea na Omari.
Kuhusu nini?
Please, naomba utupishe. Kwa sababu ushakuwa mama mjengo, nadhani kila kona unajua. Just go. Omari, I'm very disappointed on you. Kwa sababu wewe uliniambia Paula anatakiwa kushoot, right? Then amekuja amelala, nampigia simu apokei. Unajua Paula bado ni mtoto na anaishi kwangu. Sasa kwa nini hata mmoja wenu basi asiniambie tunashoot usiku mzima au tunafanya nini? Wote mmekaa kimya, wewe hujaniambia chochote, Paula apokee simu yangu. Mimi nikiwa kama mzazi naelewa vipi?
Sorry kwa sababu tumemaliza kushuti asubuhi na ule mtu ambaye anamuendesha alikuwa ameenda nyumbani kwao.
Are you guys dating?
Tunafanya tu kazi.
Una uhakika? Kwa sababu unajua Paula ni mdogo, yani mnaweza mkaa mnamchukulia tu hivyo, lakini Paula ni mdogo na anaishi nyumbani kwangu. Kwa hiyo nataka kujua akiwa anatoka anaenda wapi. Sio analala tu nje kama mtoto chokolaa. Mimi ni mzazi, yani lazima nijue. Ndio maana nakuuliza hivyo.
Tunafanya tu kazi, imetokea hiyo mistake. Na nilimuuliza kwa sababu mimi nilivyorudi nimechoka nikalala hapa.
Wewe umelala sebuleni, akalala chumbani.
Nikamwambia kama ni salama au ni sawa, ukiweza kulala it's okay, naweza nikakupa chumba, mimi nikaa nimelala hapa. Akanambia hawezi kukupigia usiku umeshalala nini, ataongea na wewe asubuhi. Kwa hiyo sikuona kama ni shida kwa sababu sijui ambavyo mnawasiliana. Lakini hamna chochote, tunafanya tu kazi.
Omari, yeah. Sababu ndio uliomba kwamba mama fanya naye kazi mtoto wake. Wewe ndio utakiwa utoe taarifa kwa mama. Ambacho mjui Kajala kama mama anatukana sana kwenye mitandao. Yaani watu wanachoona ni kwamba kila anachokifanya mtoto wake, yeye labda ametoa ruhusa au anaruhusu. Kitu ambacho wafahamu hata yeye kama mzazi ni anaumia. Yaani matusi yamekuwa mengi, dhihaka ni nyingi. Yaani kama vile yeye ndo anamwachia mtoto wake. Kumbe ni vitu wewe ulienda kuona ufanye naye shooting. Mmemaliza, wewe ndio utakiwa utoe taarifa kwamba Paula atashindwa kurudi. Hiyo ndio sio fight.
Nilivyomshauri kuhusu kumpigia akasema usiku hawezi kuongea, kwa hiyo sikudhani kama hata mimi ningeweza kupiga simu usiku. Basi hapo ndo tulipokosea.
Paula bado ni mtoto. Yaani tuachane na haya mitandao, kwa mama yake bado ni mtoto, anatakiwa kurudi nyumbani na kulala nyumbani.
Kweli. Hapo kweli tumekosea.
Tatuite Paula.
Kachukue vitu vyako tunaondoka.
Nitarudi mwenyewe baadaye.
What do you mean utarudi baadaye? Yaani ulale hapa afu tuambie utarudi baadaye. Kachukue vitu vyako tuondoke.
Nitarudi baadaye.
Paula, I'm serious. Paula, kachukue vitu vyako inabidi tuondoke.
Mama, nitarudi baadaye.
What do you mean utarudi baadaye? Yaani umelala hapa afu unasema baadaye utarudi. Kachukue vitu tuondoke nyumbani.
Sasa kuna nifokea.
Do you think ulichofanya ni sawa mpaka nisikufokee? Go and take your stuff. Now.
No stuff.
Okay, let's go. Embu.
Lakini sio vizuri, yani kwa nini unipige?
Paula bwana, twende. Unapata wapi gasi ya kubishana wewe?
Twende nyumbani vipi? Yaani unabishana nini yani? Unajua unashakuwa mtu mzima.
Yaani unafanya ujinga alafu bado unakaa hapo unaargue.
Naenda kwanza kuchukua vitu vyangu.
Vitu gani?
Nimeacha vitu vyangu.
Ulisema huna kitu, hebu twende. Ulisema huna vitu.
Na vitu vyangu bwana. Na vitu vyangu.
Paula, serious.
Vitu vyangu nimeacha.
Serious. Umekaa hapa unaargue na watu wazima? Si umeulizwa pale ukachukua vitu umesema
Nimeacha vitu vyangu.
Wewe si umesema huna?
una vitu. Twende, where are you going? Hebu twende, twende.
Hem, twende bwana.
Behind the Gram. Mom and Daughter.
Binafsi imenitingisha kidogo kwa sababu sio kawaida, lakini mimi pia sijazoea. Unajua mimi hata sijawahi kufumaniwa tu hata na mtu ambaye labda ana demu wake, yani ni kufumaniwa na mwanamke labda wa mshikaji labda ambaye hajamuona nini. Sasa leo hii mama wa mtoto ambaye nilikuwa naye labda nyumbani, sio kile labda tujafanya chochote, lakini amekuja na nini, kwa sio nzuri yani. Alafu mimi ni mtu ambaye kitu chochote kikitokea kikiwa kimemuumiza mtu mwingine nakuwa napata mashaka, napata stress sana, nakuwa nawaza sana kuhusu yeye yani. Sometimes mimi huwaga nashindwa kujionea huruma mwenyewe yani, nawaza sana kuhusu watu wengine, mtu anavyofeel, mtu ya ilivyomchoma, ilivyomgusa na nini. Kwa hiyo kwa upande wangu haijakuwa nzuri. Sana sana namhurumia tu mama mwenyewe kwa sababu walichosema mimi pia huwa nakiona, kwa sababu mara nyingi anapata lawama nini, anaonekana kama anamchekea mtoto au mtoto anafanya vitu vya kimeusho kwa sababu labda mama yake anapenda na nini na nini. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimeweza kuona kwamba sio kama watu wanavyoisemea na jinsi gani inamuuma au vitu vinamuumiza na nini. Kwa hiyo yani nimeingiwa na ile simanzi, yani nimehisi huruma sana. Of course naweza tukawa tumekosea, lakini uzuri ni kwamba imekuwa tu ni kama hata angeenda kulala labda hotelini au vipi, kwa sababu nilimpa chumba kabisa, nilimpa chumba mtoto, nikamwambia sasa pumzika asubuhi, kwa sababu una dereva na mimi pia nimechoka, kusema kweli siwezi kuendesha, na sikuona kama kuna mtu angeweza kumpeleka kwa wakati huo, kwa sababu kila mtu ameenda kwake, labda mwenyewe ana mke wake kaenda, ana mtoto mdogo na nini, kila jaiva hivyo. Kwa hiyo nikamwambia pumzika, lakini kwa mantikio tumekosea, kwa sababu alikuwa na mashaka, hajui mtoto wake yuko wapi, kama yuko salama ama la. Kibinadamu tumekosea, lakini tutasameheana. Binafsi hata mimi nilikuwa namuona tu dogo fulani kwamba yani huyu ana dogo mambo, ana mambo, unajua. Lakini nilivyokaa naye karibu nimegundua kwamba yuko tofauti na picha yake ya nje, yani ana ile picha yake ambayo sasa ndo yeye. Unajua watu wanavyomuona Paula kwenye mitandao ya kijamii nini, kwa sababu kwanza kikubwa, yani kitu ambacho kimewahi kumponza Paula, unajua watu wana tabia ya kumuonea mtu huruma. Sasa mahusiano yake ambayo yamekuwa public kwa watu, yalivyokuja yalikuja kana kwamba Paula anaingilia mahusiano ya watu, anasababisha matatizo. Kwa hiyo watu wana kawaida ya kumuonea mtu huruma. Kwa nini wewe uende kwa mwenzio ambaye hayuko na mwanamke, wamezaa na nini, wewe unawaingilia, unawagombanisha? Kwa watu ndo wakaanza kumtengenezea mazingira mabaya Paula pale, kama hana tabia nzuri na nini, unajua the way ambavyo anavyojisnap na nini, mara kama amekatika kidogo, yani watu wanaona kama huyu kuna namna alivyo. Lakini mimi nilivyokaa naye karibu nimegundua ni kama watoto wengine tu, ni ako na tabia nzuri, ni mtu mwenye upendo na nini, yuko vizuri yani kiufupi yani. Oh, kuhusu mahusiano mimi na Paula, I still a friend, kwa sababu unajua yule pale ni mtoto mzuri, mtoto mzuri sana, na kila mtu ambaye kila mtu anakuwa na matamanio naye, sio wakubwa, sio wazee, sio vijana, sio sisi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba labda eti sitamani kuwa naye au labda simtamani au simpendi, lakini Bado tunafanya kazi, bado tunaongea ongea na nini. Hatuna mahusiano mabaya sana, lakini bado ni mshikaji wangu tu kiasi. Lakini pia nafurahi kuwa naye karibu kwa sababu ni mtu ambaye nimegundua tuko na chemistry nzuri, tunaweza kushauriana na nini kama vijana. Sometimes tunaweza tukafanya vitu kama vijana, unajua, na nime experience kitu tofauti kwa sababu ni kijana mwenzangu, so tunaweza kufanya vitu vingi na watu wasishangae.
Mi kama mzazi na ni mtu mzima nadhani najua kitu gani kinaendelea, ila Paula labda anaogopa kuniambia, ananificha, anaogopa ataanzaje, kwa sababu tokea mwanzo alikuwa anasema hamna chochote kinaendelea na Marioo ya hivyo. Kwa hiyo mi nahisi nitaongea naye kama mtoto wangu, alafu ni nzuri pia kwa mzazi kujua kitu gani kinaendelea kwa mtoto wako, ili hata mwisho wa siku akipata tatizo wewe yani usiwe kama unatoatoa macho, yani you have to know. Mi nahisi dunia sasa tunaishi kama kinafiki nafiki tu, kwa sababu zamani kweli ilikuwa very weird, unajua mzazi labda kukaa na mtoto wake kuongea kuhusiana na mambo ya relationship na nini, lakini dunia tulikopo ya sasa ni mbaya zaidi. Yani mtu bora yani umjue boyfriend wa mtoto wako kuliko kutokumjua, kwa sababu unaweza ukawa umjui ndio mtoto anafanya vitu vibaya, yani vikubwa zaidi kuliko hata ukiwa unamjua. Kwa hiyo mimi mara nyingi napendaga kwa upande wangu, yani bora nijue mtu fulani yuko na mtoto wangu, kwa hiyo mimi nitamkaba koo yeye. Chochote kikitokea kwa mtoto wangu mimi najua na deal na mtu gani. Lakini unaweza ukawa mtoto anaogopa kukwambia vitu, kumbe mwenzako ana date huko mibaba ambayo yani hata wanalingana na mzazi wako, afu hujui chochote. Kwa hiyo unakuwa yani umprotect mtoto wako, sasa yani anazidi kuharibika.
Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family? Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family?
Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family? Put yourself in my